Zawwajtuka wa ankahtuka Thuwaiba Hussein Abdul Qadir biridhaha wa biidhni waliyiha bilmahri almuttafaq alayh.
Naam, qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahr almuttafaq alayh.
Ngangari kabisa, hakuna kusomeshwa. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu abarikie inshallah kwenye ndoa yenu, na Mwenyezi Mungu awape kizazi cha kheri inshallah.
Tutafunguliwa hafla yetu ya nikah na Abid baada ya Al-Quran Al-Karim. Inshallah Sheikh Yusuf Abdu atatoa nasaha kwa bwana harusi, itafuatia khutbah nikah pamoja na kuozesha na Abu Shuraim. Baada ya hapo inshallah itafuatia kilma shukr na kukamilisha hafla yetu inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waislamu, ndugu zangu wapendwa, tuliohudhuria kwenye harusi hii ya leo, fursa kama hii bila shaka watu wanahitaji maneno yatakaoambatana na mkusanyiko huu, ijapo si wakati wa maneno mengi, lakini tukipata nafasi lazima tuelezeane yale yanayotukabili kama jamii ya Kiislamu. Leo tumekusanyika kwa malengo ya kujenga familia. Sisi tuko hapa kwa lengo la kujenga familia, lakini mujue hii familia sasa hivi yataka kuvunjwa na jeshi linaloongozwa na Iblisi. Sisi tuko hapa tumwozesha ndugu yetu huyu mkewe kama vile Mwenyezi Mungu alivyoeleza kwenye Qur'an, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, enyi watu tumewaumbeni nyote kutokana na mwanamume na mwanamke. Tusiposimama imara wote walio viongozi na wenye majukumu, mashekhe misikitini, walimu madaris, viongozi, mababa manyumbani, huenda wala hatuombi hilo, lakini ndivyo wanavyotaka hao Iblis na jeshi lake. Huenda tusipoamka ikawa hii harusi ya leo anayeoa ni shehe na yuamuoa Mwinyi, na mkashangaa ikiwa nasema hatutoamka leo na kueleza watu kuwa mfumo wa Mungu, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lakini juhudi inayofanywa leo yataka kuondoshwa huu mfumo wa Mungu. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Waislamu mbona hatuitii kwa pamoja? Wa khalaqa minha zawjaha, ambaye huyu ni Adam na anayekusudiwa mke ni nani? Hawa. Lakini ule mfumo unaoendeshwa leo ni wa LGBTQ, kwamba wataoana wenyewe kwa wenyewe wanaume wakitaka hilo, na waoane wenyewe kwa wenyewe wanawake wakitaka hilo, na wakianza wanaume wenyewe kutoka mabarabarani na kupigania haki ya kutaka kuolewa, wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, jambo ambalo labda tusingetajiwa na Mungu hata tusingefikiria kama yawezekana hilo. Yani wanaume, sijui vipi mtu aweza kuimagine wanaume mabarabarani wanatembea wanataka kuolewa na nani? Na wanaume wenzi wao. Taibu, wameshaoana wao na wale wanawake sasa, na wao wafanya ushauri, wanasema kama wameamua wao kuchukuana wao kwa wao, na sisi tuchukuane sisi kwa sisi, waume kwa waume na wake kwa wake. Bal imefikia haya, wanalengwa generation, watoto wetu. Hata katika shule sasa hivi mtaona maselebasi yatakuja, na subhanallah ni kuwa nchi yoyote leo ambayo ina msingi wa kumfahamu Mungu ndio nchi ambayo inaweza kukataa mswada kama hii na fikra kama hizi. Lakini ikiwa watu wetu ama nchi ni zile ambazo zaangalia masalih, hawatoangalia Mungu, wataangalia masalih yao. Kama ni miji pesa, potelea mbali, hata kama generation yote itapotelea mbali. Hivyo nataka kuregesha majukumu kwanza kwetu sisi Waislamu sote, tufungue macho juu ya hili. Hii ni kadhia inayozungumzia mustakbal wa umma wetu. Tukifanya mchezo hatuna mustakbal. Wakianza kulegeza mikono wanaume, mjue tumemalizika, na hivi ndivyo wanavyotaka maadui zetu. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, kuhusu hii ndoa. Ndoa ndugu zangu ni baina ya wawili, ya mke na mume, kwa malengo ya kutuletea mustakbal ulio bora, yani watu waoane, wazae. Wale watakaozaliwa ni jukumu ya aliyeoa na aliyeolewa kusimama imara katika kuleta tarbia iliyokuwa bora na njema, hasa kwa wakati huu. Watoto hulelewa, haja ya watoto si kula na kunywa peke yake na kuvishwa. Akili ina haja yake ni elimu, roho zao zina haja ni tazkia na kufanyiwa tarbia na kulelewa. Ndipo mustakbali wetu uwe na amani, tudhaminiwe mustakbali kwamba tutakuwa na watu waliokuwa bora baada ya ndoa kufaulu.
Bwana harusi, kitakachoweza kujenga ndoa yako na kuibakisha kwa amani, muzae familia iliyokuwa bora, ni jinsi gani utaweza kuishi na mke wako kwa tabia zilizokuwa njema. Mkianza kumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mola wenu ndani ya nyumba, na kila mmoja aishi au amfanyie mwenzake anachokifurahia. Mume ajue haki zake na mke ajue haki zake. Haki za mke ni wajibu wa mume na haki za mume ni wajibu wa mke. Wakifahamu hayo, bila shaka nyumba ile itakuwa na amani, na ndiyo nyumba inayotarajiwa kuleta watoto watakaokuwa bora ambao wataendesha hii jamii. Mwisho ni dua kwa harusi hii yetu na zote nyingine. Mungu aibariki, wajalie mke na mume hawa wawe na maelewano mazuri na masikizano, na tupate kutoka kwao dhuria saliha watakaokuwa na mchango bora katika mujtama wa Kiislamu. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Amma ba'd, fa inna Allaha ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada alayhi al-'adhab al-alim, faqala ta'ala: wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala: ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wa min al-ahadith ash-sharifa qawluhu alayhi salatu wassalam: an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala alayhi salatu wassalam: tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyamah. Wa qala alayhi salatu wassalam mukhatiban lishabab: ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu astaghfirullah, astaghfirullah. Jasho kutoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli. Muhammad Abdallah Yusuf.
Naam.
Uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin bi ihsan. Sema naam.
Naam.
Muhammad Abdallah Yusuf. Naam.
Naam.
Zawajtuka wa ankahtuka Thuwaiba Hussein Abdul Qadir Biridhaha wa biidhni waliyiha bilmahri almuttafaq alayh.
نعم، قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر المتفق عليه.
Ngangari kabisa, hakuna kusomeshwa. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu abarikie inshallah kwenye ndoa yenu, na Mwenyezi Mungu awape kizazi cha kheri inshallah. Sheikh Yusuf, dua.
اللهم اجمع بينهما بالخير والبركة، اللهم اجمع بينهما بالخير والبركة، اللهم اجمع بينهما بالخير والبركة. اللهم ألف بين قلوبهما وارزقهما ذرية صالحة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا واجعلنا مقيمين الصلاة من ذريتنا، ربنا وتقبل دعاء. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا معين. احفظ بيوتنا واحفظ شبابنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا وانصر إخواننا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. بارك الله لكم وجمع بينكم بالخير.
Kwa niaba ya familia zote mbili zikiongozwa na ndugu yetu Abdulrazak Abdullah bin Ali, tutoa shukrani kwa taklifu mliochukua kwa kuacha shughuli zenu na kuja kulifanikisha jambo hili. Inshallah ujira wenu utatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukran wa billahi tawfik.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حول صحابي لما خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. لا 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 لا.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.